Bwana mtazamaji, tupo katika zile pirika pirika za kukuletea taarifa zote za kimichezo na mahojiano maalum kabisa na baadhi ya wadau wa michezo, hususan mchezo pendwa, mchezo wa soka. Mimi ni Isike Fred the Eli Capitano, lakini pembeni yangu nipo na jabali moja kutoka kwenye klabu ya Yanga, mwanachama shabiki mkereketo kabisa, huyo anaitwa Mudi Mnonje, si ndio?
Mnoche.
Mnoche bwana ndiye anakwenda kufungua mazungumzo yetu, na yeye atakwenda kutuambia kile anachokiona baada ya rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said kupata tuzo huko nchini Ufaransa, ugaibuni kabisa. Huyu ndio rais aliyeongoza klabu ya Yanga kuipasua klabu ya Simba goli 1-0 tarehe 19 Jumamosi katika dimba la Benjamin Mkapa. Mazungumzo yetu yanakwenda kuanzia kwenye ukurasa rasmi wa klabu ya Yanga wa Instagram. Wali masaa karibu matatu manne wameposti picha ya rais wa klabu ya Yanga, lakini pia kumenawirishwa na maneno yaliyoandikwa Nigerian French Sports Awards Gala. Hii ni kwa second edition ambako winner ni bwana Engineer Hersi, na caption inasema hivi, naomba ninukuu page ya Yanga. Inasema rais wa klabu ya Yanga na mwenyekiti wa shirikisho la vilabu Afrika Engineer Hersi Ali Saidi ameshinda tuzo ya mwanamichezo mwenye mchango kwenye maendeleo ya mpira wa miguu barani Afrika. Shamra shamra za kutunuku tuzo hizi za Nigeria French Sports Awards zilifanyika juzi jijini Paris, Ufaransa, na tuzo hiyo ya Rais Hersi ilipokelewa na balozi wa Tanzania nchini Ufaransa, Mheshimiwa kutoka serikali Tanzania ambaye anawakilisha Tanzania kule Ufaransa, na mwakilishi wa kudumu wa shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO, Mheshimiwa Ali Jabir Mwadini. Lakini Yanga hawajakoma hapo. Kuna story ya juu yake walioposti inaonyesha sasa kuna picha still picha ama picha mnato ambazo zinamuonyesha Mheshimiwa Mwadini balozi akipokea tuzo hiyo maalum kabisa kwa niaba ya Engineer Hersi. Na maneno yanasema kama ifuatavyo, na nukuu: Balozi wa Tanzania nchini Ufaransa Mheshimiwa Ali Jabiri Mwadini na mwakilishi wa kudumu wa shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO akipokea tuzo ya Nigeria French Sports Awards kwa niaba ya rais wetu Engineer Hersi Said. Tuzo hizo za Nigeria French Sports Awards zilifanyika jijini Paris, Ufaransa na kuhudhuriwa na watu mbalimbali mashuhuri. Mwisho wa kunukuu. Bwana, wakati Mudi una furaha ya ushindi wa goli 1-0, tuzo inakuja katika viunga vya makao makuu ya klabu yako ya Yanga. Nimetoka kunukuu mabandiko mawili hapa yamebandikwa na klabu yako kwenye ukurasa wake rasmi. Engineer Hersi anapata tuzo nyingine baada ya kupata tuzo ya furaha, Benjamin Mkapa anapata tuzo nyingine Ufaransa. Unaweza kuzungumza tuzo hii ina maana gani kwenye klabu yako, lakini tuzo hii pia inawaongezea nini nyinyi mashabiki na wanachama klabu ya Yanga, lakini nini unachomwambia Engineer Hersi kama pongezi kwake? Karibu.
Naam, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu. So yote imefanyika kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, yeye ndo kajalia aweze kufanyika. Na vile vile kama ulivyoniuliza swali kwamba Yanga yani hatujakosea kumchagua huyo mtu. Kwa maana sio tu sisi wana Yanga, hadi Afrika mpaka kwa duniani wanaona umuhimu wa engineer, ndio maana anapata tuzo nyingi tu. Na sio hiyo moja tu, atazipata nyingi, tuzo nyingi zaidi ya hiyo hapo.
Kwa hiyo hii sio mwisho hii.
Hii sio mwisho shehe, yani zitakuja tuzo nyingi kwa sababu hiyo hapo imeenda Ufaransa, ataenda kuchukua Brazil tuzo, ataenda kuchukua Ufaransa tena.
Aja.
Bwana Motsepe sijui anaitwa.
Anampa maua yake
Sana.
He is the president of one of the most successful clubs in Africa.
Sike.
Yanga
Nataka upate hii vizuri. Bwana Engineer Hersi amepata tuzo nchini Ufaransa, lakini nataka nikuoneshe rais wa club, rais wa shirikisho la mpira barani Afrika CAF, Dr.
Afrika.
Motsepe. Huyu ni bilionea tajiri kabisa na Mamelodi ni ya kwake ile pia, ambayo sasa hivi inaongozwa na mwanae.
Motsepe. Hatari sana.
Sasa alipata kumzungumza,
on the African Club Association. The chairman is here with the deputy chairman. Thank you so much for the good work. Very proud. He is the president of one of the most successful clubs in Africa. Yanga.
anamalizia kusema hivi kwamba ni rais ambaye ana mafanikio sana, kiongozi ana mafanikio sana. Anahitaji Yanga kama ni miongoni mwa klabu ambazo zime success sana kwenye mpira wa Afrika. Yaani tafasiri kwamba nyinyi Yanga mpo mbali, hata rais wa CAF anatambua. Sasa kwa nini wenzenu Simba wanakataa hichi kitu kwamba nyinyi mna makando kando mengi, wala goli hilo wala hata hakuna?
Sasa Simba wa Yanga hawezi kukubali kitu chochote kwa sababu Simba hata tuliwapiga hizo tano, wao walisema kwamba kuna maduka mule katika klabu. Hawajakubali kwamba Yanga ina timu nzuri. Wao wanaamini kwamba timu yao kuna watu sisi tulionunua, wakafukuza wote, wakaleta wengine nao tumepiga vile vile. Kwa hiyo hawawezi kuamini kwamba engineer sio mtu mzuri katika mpira huu hadi siku ya mwisho ya dunia hii, hawataamini.
Sasa
Lakini engineer atawafanyia makubwa katika nchi hii. Baadaye wenyewe watakuja mmoja mmoja, kama nilivyokuambia mwanzo, mmoja mmoja atakuja kurudi, mmoja mmoja.
Watakiri.
Watakili wenyewe mmoja mmoja.
Sasa rais wa CAF mwenye mpira wake wa Afrika amekiri kwamba na kamsifia na akasimama Engineer Hersi akiwa na nidhamu yale ya juu, anasema kwamba kijana ni kiongozi mzuri, lakini pia klabu yake ni miongoni mwa klabu ambazo zimefanikiwa sana kwenye mpira wa Afrika.
Yeah.
Amepata tuzo Ufaransa. Sasa kwa nini watani wa jadi hili hawalitaki kulikubali? Kwa sababu kuwa mtani sio kuwa adui. Kitu kizuri unaweza kukisifia. Huoni kwamba Simba wana mengi kujifunza kwa Engineer Hersi?
Simba wana mengi sana kujifunza kwa engineer, kwa sababu hii inatokea sasa hivi tangu mpira wetu wa Tanzania uanze, haijawahi kutokea. Uinjinia anaenda kusifiwa, viongozi walishapita viongozi wengi katika nchi hii, lakini hamna kiongozi aliyopata sifa ya kuongoza mpira kama engineer. Kwa hiyo lazima mtu utie akilini kwamba engineer kuna kitu anacho. Kwa mtu asokubali, yani yeye kazi yake tu kukubali vitu, lakini engineer anafanya kazi kubwa sana katika mpira wa Tanzania.
Na sasa ukitizama katika picha tu ya kama wewe shabiki na mwanachama klabu ya Yanga, vipi ikatokea mazingira ambayo labda mama akamteua engineer kwenye nafasi fulani huko ambayo inambidi aondoke kwenye nafasi ya urais wa klabu ya Yanga, hivi sitakuwa balaa, si mtatetereka sana?
Itakuwa pigo kubwa kwa sana kwa Yanga, kwa sababu usajili bora ambao tuliofanya sisi mashabiki ni kumweka madarakani engineer ili aiongoze klabu yangu. Kwa hiyo akiondoka pale, bora mama atafute shughuli nyingine kwa watu wengine, lakini sio engineer. Engineer tuachie kwanza kwenye mpira wetu hata miaka 5 kwanza.
Kwa hiyo mnamuomba mama kama katika teuzi zake asije akamchukua mtu wenu hivi. Kwa hiyo mnamuomba rais wa Jamhuri ya Muungano awaachie tu Engineer Hersi mkaekae naye kidogo.
Yaani asije, yani aache kwanza hata kipindi chake kiisha tumpe tena awamu nyingine, hapo ndo huko ikiisha ndo aangalie kwanza, kwa sababu tuchukua shaika mizizi mingi kwa watu wengine. Kwa hiyo ndo yeye aangalie nafasi ya kumweka. Kwa sasa hivi atuachie kwanza aendeleze mpira, labda mtoe pale amuingize labda kwenye chama cha soka cha nchi hii.
TFF.
Awe hata rais wa TFF, hiyo sawa, kwa sababu ni yote katika mambo yale yale, kujenga ni kule kule. Lakini sio mtoe apeleke sehemu nyingine.
Lakini ampeleke wengine mbali mtateseka.
Mkuu wa wilaya atatutesa, sijui mkuu wa mkoa
Mkuu wa mkoa ampeleke sijui waziri, sijui balozi wa nchi gani.
atatutesa kwa sababu hivyo vyeo vyote vya CAF vitakuwa vimevuka, kwa sababu yeye mtu mkubwa hujui hata mkuu wa mkoa mdogo, kwa sababu hadi CAF unamjua huko.
Okay. Kwa no, ukimtazama rais wenu wa klabu ya Yanga unamwona ipo siku naweza akafikia level kwa rais wa CAF labda, au akafikia kwenye level hizo vya kwenye mpira wa Afrika.
Bwana mimi namuona sio rais tu wa CAF, hata rais wa FIFA. Yaani wa CAF wenyewe itakuwa cheo bado kidogo.
Wana Simba oe kwamba engineer
Rais wa FIFA itafika muda, sio muda mrefu sana.
itafika wakati huo.
Sababu hii hapa kama unakumbuka siku ile alivyoenda kule South Africa, walikuwa rais wa CAF na rais wa FIFA, hadi wakamuuliza ile dabi, akamwambia bwana tumempiga mtu tano. Yule akamwambia bwana,
Anakumbushia hasira huo.
akamwambia bwana dabu yetu yenu vipi kule? Akamwambia habari za saizi.
5.
Zile zitu tena zinaitwa habari za saizi.
Anamwambia rais wa FIFA kwamba bwana huko mtu
Akamwambia mtu nimempiga mtu habari za saizi. Sio tano, ni habari za saizi. Au yule nani anasema hala.
ala. Bwana Mudi anatamba na rais wake wa klabu Yanga, lakini kikubwa kwenye hii ni heshima kwa mpira wa nchi pia kuona tuna kiongozi kutoka Tanzania anatoka miongoni mwa klabu kubwa za nchi yetu, anapata tuzo Ufaransa, lakini ukiacha hivyo ndio mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, takriban vilabu 1000 na kuendelea bara zima la Afrika, huyu ndio mwenyekiti. Lakini pia tunamuona akiwa anapewa sifa na rais wa CAF Motsepe mbele ya watu na kuona ni kwamba tunaye tunu kwa faida ya nchi. Sasa kuwa na Engineer Hersi kwenye mpira ni ipi?
Faida ya nchi bwana ni kubwa mno kuwa na engineer. Sababu kama nilivyokuambia mwanzo kwamba hivi vyeo huko mwanzo vilikuwa hamna kiongozi yote kutoka Tanzania akachaguliwa. Yaani Tanzania sisi tulikuwa tupo kabisa katika ramani ya soka. Kwa hiyo kuingia kwake tu yeye rais wa engineer kuingia pale kwenye mwenyekiti wa vilabu barani Afrika ni kitu kikubwa sana kwa taifa letu la Tanzania, hata timu yetu ya taifa, hadi timu za vilabu yani ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo nafaa tujivunie sana sisi wa Tanzania kwa kuteuliwa urais wa Yanga kuwa rais wa vilabu barani Afrika. Kwa hiyo inabidi tujivunie sana sisi wa Tanzania kwa kuona mtu kama huyu.
Okay. Na kizuri kwamba heshima hizi zimfikie pia Engineer Hersi. Sisi binafsi kama waandishi wa habari tunampa kongole pia Kwa tuzo aliyoipata nchini Ufaransa. Hii ni tuzo ya mpira wa Tanzania, japokuwa ni kiongozi wa klabu ya Yanga, lakini ushindi wake pia ni ushindi wa mpira wa Tanzania. Lakini kisha hivyo pia kama alivyozungumza Bwana Mudi hapa kwamba anamuona Engineer Hersi siku moja akienda kwenye wadhifa mkubwa wa kushika nafasi kubwa za mpira Afrika na dunia kwa ujumla, na yeye anamuotea ndoto kubwa kabisa ya kufika kwenye level ya kuwa na rais wa FIFA. Itakuwa historia ya mara ya kwanza kwa Tanzania kuwa na rais kutoka FIFA ambaye anatoka nchini Tanzania. Hilo la Engineer Hersi na tuzo zake bila shaka nitakuwa nimelifungia hapo.